بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Jawami'u al-Akhbar للإمام عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله، tulifikia hadithi ya 17. قال رحمه الله تعالى: عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الإمام أحمد والترمذي. قوله صلى الله عليه وسلم: اتق الله، هذا أمر بالتقوى، ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. وهي وصية الله للأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliotangulia wa mwanzo na waliokuja baada yao, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa asluha min alwiqaya, asli ya taqwa ni mtu kuweka kizuizi, bi an taj'ala bainaka wa baina adhabi Allah subhanahu wa ta'ala ma yaqika minhu, uweke baina wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kile kitakachokuzuia na kukuhifadhi kutokamana na adhabu hiyo. Wadhālika bifi'li al-ma'muri wa tarki al-mahdhur, na kizuizi hicho kitapatikana kwa mtu kufanya aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha alichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha haythuma kunta, fi ayi makanin kunta, popote kule uliko mche Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'un kunta baina an-nas au kunta khaliyan munfaridan, iwe sawa upo baina ya watu au upo peke yako, na sehemu pengine umekaa peke yako, kule uliko mche Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'un fi baladika au fi akhar, iwe uko katika nchi yako, katika nchi nyingine, sababu ni jambo ambalo utalilahidh Kwa baadhi yetu kuwa anapokuwa mtu katika nchi yake au nchi fulani, kutadhihiri kwake yeye alama za istiqama na kuwa ni mtu aliyeshikamana na dini yake. Thumma idha safara ila baladin akhar, anaposafiri kwenda nchi nyingine, mambo yote haya akayawacha, kageuka akawa ni mtu mwingine, sababu kule hakuna anayemjua. Ukashangaa yale mambo anayoyafanya. Nasallallahu alafiyata wassalama. Wa nahnu ma'murun bi an yakuna sirrana kal'alaniya, iwe kile ambacho tukifanya kwa siri kiwe ni sawa na kile ambacho tukidhihirisha kwa watu. Saliha, ikiwa alania ni saliha, na pia siri yako iwe ni saliha. Na hiyo ukiwa mbele za watu ni sawa sana ukiwa haupo mbele za watu. Wa illa fahuwa nifaqun wa riya, la si hivyo itakuwa ni nifaq na riya. Nasallallahu alafiyata wassalam. Na mojawapo katika yale mambo ambayo yasaidia mtu kuondoa riya katika moyo wake ni awe anapokuwa peke yake ni mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyokuwa mbele za watu. Ama ikiwa akiwa peke yake ni mtu mwingine na akiwa mbele za watu ni mtu mwingine, basi hili lachangia katika kuudhoofisha moyo kutokuwa na ikhlas. Ikiwa mtu ajipamba mbele za watu, idha kharaja wa khala binafsihi irtakaba martakaba min maharim Allah fahadha ala khatarin adhim, nasallallahu alafiyata wassalam. Ikiwa mtu ajipamba mbele za watu kuwa ni mwema, mtu wa kheri, lakini anapobakia peke yake na nafsi yake hufanya anayoyafanya katika haramu bila ya kujali, basi mtu kama yuko katika hatari kubwa sana. Ittaqillaha haythuma kunta وأتبع السيئة الحسنة تمحها. أي فإذا غفل الإنسان وأخل بالتقوى وارتكب بعض المحرمات فإن عليه أن يبادر بالتوبة النصوح. Anapopigwa na mughafala mwanadamu akawa na upungufu katika uchamungu wake, afanya baadhi ya mambo ambayo ni ya haramu, basi ni juu yake akimbilie katika tauba nasuha, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wat-taubatu tahdimu ma qablaha, na tauba huvunja yale madhambi yaliyofanywa kabla ya kutubia. Bimaana makosa yake yatafutiwa. Kwa hivyo atafuatiliza jema, liwe lile jema litafuta lile ovu. Lianna alhasanat yudhhibna sayiat, kwa sababu mema huyaondoa maovu, kama fi qauli llahi tabaraka wa taala, innal hasanati yudhhibna sayiat, mema huondoa maovu. وفي الحديث جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني عالجت امرأة في أقصى المدينة وإني أصبت منها ما دون أن أمسها. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimefanya jambo kadha wa kadha na mwanamke mbali, isipokuwa sikumuingilia, sikufanya tendo la zina. Fa ana hadha faqdi fiya ma shi'ta, niko hapa mbele yako, nipitishie hukumu unayotaka, yani yatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu Umar radiyallahu anhu al-Faruq, laqad sataraka Allah law satarta nafsak, Allah amekustiri, ungejistiri nafsi yako, kaomba maghfira baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala falam yarud an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'an, Mtume sallam akanyamaza, hakumjibu kitu. Faqama ar-rajulu fantalaqa, yule bwana akasimama akaondoka. فأتبعه النبي صلى الله عليه وسلم رجلا دعاه، Mtume sallam akamtuma mtu amfuate amwite. Watala alayhi hadhihi al-aya وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. فقال رجل من القوم، bwana mmoja aliposikia hii aya amesomewa yule bwana kuwa mema hufuta yale maovu, akasema ya nabii Allah, hadha lahu khassa, hii aya ni maneno haya uliyosoma ni kwa huyu khasa ama ni kwetu sote? Qala bal linnasi kafa, bal ni kwa watu wote. Walaysa maana hadha fath bab almaasi lilinsan, na wala sio maana hii hadithi kumfungulia milango mtu ya kufanya maasi, la wallah. Yartakib as-sayyi'at thumma ba'da dhalika yatba'uha alhasanat au yutbi'uha alhasanat wayatubu minha, yani mtu afanye maasi kisha baada ya hapo afanye mema, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, faman alladhi yadhmanu an ya'isha ila an yaf'ala hasanatan tamhuha, nani aweza kukupa dhamana wewe kuwa utaishi baada ya kufanya maasi mpaka ufanye jema ambalo litafuta lile ovu? Nani aweza kukupa dhamana? Hakuna dhamana. Wa idha aasha mathalan faman yadhman lahu at-tawfiq lilhasana, na hata akiishi nani ambaye aweza kutoa dhamana ya kuwa atakuwa na taufiki ya kufanya jema mtu kama huyo? Hakuna. Thumma man yadhmanu qabulaha litukaffira, kisha nani ambaye aweza kuchukua dhamana kuwa litakubaliwa lile jema lilolifanya ili lifute lile ovu? Nani aweza kuchukua dhamana? Hakuna. Falhadithu bayanun لما يجب على العبد إذا قارف القاذورات والمعاصي. Hii hadithi yabainisha tu kuwa mtu anapofanya maasi ni jambo gani ambalo atakikana alifanya. وأيضا فإن هذا خاص بالصغائر، hii ni khas kwa madhambi madogo. وأما الكبائر فلا بد له من ماذا؟ فلا بد لها من توبة. أما الكبائر فلا بد لها من توبة. أما ikiwa ni katika madhambi makubwa itakuwa ni wajib juu yake kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وأتبع السيئة يعني من الصغائر، ulifuatilize baada ya lile ovu, yani katika madhambi madogo. Alhasanata tamhuha, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Lakini atakaifahamike hata dhambi ndogo kanadhari wataqbili wa nahwihima, dhambi ndogo mtu ameteleza akatizama haramu wa hakadha, anailifanya dhambi kama hili ndani yake kukiingia adamu mubala, kutojali katika kufanya ile dhambi, listikhfaf walisrar, kawa aendelea kulifanya ile dhambi wala hajali. Haya na mengine yajaluha kabira, uligeuza ile dhambi dogo likawa nini? Ni kubwa.
Mtu achunge sana na maasi, wal billah. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Al-insan lan yas'a an-nas bijasadihi wala bimalihi wala bijahihi. Huwezi kuwatosheleza watu kwa kiwiliwili chako wala kwa mali yako wala kwa cheo chako. Hata ukawapa mali kiasi gani huwezi kutosheleza watu, utatoa mpaka lini? Yani wawapa watu ili waweze kutosheka, huwezi. Wa innama yasa'uhum al-insan yasa'uhum bi khuluqihi idha khalaqahum bi khuluqin hasan. Kile unachokiweza kikawa kitawaenea watu wote na wao watatosheka watu wote, ni kutangamana na wao kwa tabia njema. Na ni jambo ambalo leo utaliona kuwa tabia za watu zimebadilika. Wengi wetu tabia zetu zimebadilika sana, kiasi cha kuwa mtu aweza kukutana na ndugu yake, yastakbiluhu istiqbal alwahsh, kimuona akutana naye kama mnyama, hacheki. Kunani bwana, mambo mingi bwana, maisha bwana, cheka cheka nini bwana, tabasamu tabasamu ndo nini? Hata kutabasamu pia tabasamu. Wanasiya hadha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Usidharau katika mema jambo lolote, usidharau. Hata kama unapokutana na ndugu yako ukakutana naye kwa uso wa tabasamu. Na nataka tufahamu kuwa hata wanasayansi pia wasema ukitabasamu watumia misuli michache kuliko ukikunja uso wako. Sasa nini wachokesha misuli yako ya uso? Tabasamu shekhe. Kuna watu hata kutabasamu kwa ndugu yake, na huwezi kujua wewe. Wallahi kam minan nas, wangapi katika watu kwa kutana wao kwa tabasamu yao mara ya kwanza tu moyo wako ukampenda yule mtu, namna alivyokukabili, namna alivyotabasamu na wewe, na pengine labda humjui, amejua tu ni Muislamu mwenzangu, assalamu alaikum, kuyatabasamu, vipi hali yako, yenda zake. Lakini ikawa ni sababu ya kuleta mahaba baina watu wawili. Na itasikitisha zaidi tabia hii ipatikane kwa talib alilm. Talib alilm akawa atajiliwa pengine na mtu mgeni hajawahi kumwona, basi tabasamu ya akhi, hata kutabasamu atabasamu, kunani tena? Na kuna wengine watumia maneno makali kabisa. Pengine tabasamu yako ikawa ni sababu ya kumpa mtu furaha siku yake nzima, wewe ndio sababu. Hapo fulani nimekutana naye bwana, amenifurahisha bwana, acheka na mimi na nini, afurahia alivyoniona. Ukakutana na yeye ukakasirika tu, salamu alaikum salam, akafikiria labda mmemfanya kitu, kumbe haujamfanya lolote, basi tabia yake mbovu. Hili ni jambo moja katika mambo mengi ambayo ni katika akhlaq ambazo atakikana Muislamu atangamane na mwenzake kwa wema. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri, wala sio kudharau watu. Kuna mtu aweza kupita kwa awamu tu akapita, kwa kuwa wamekaa pale katika kigaro, akapita asitoe salamu, vile hapo wapoteza muda tu, wale wazee wazima wanketi pale. Tayib, sallim alaihim, salamu alaykum wa salam, pita nda zako. Mara ngapi tutapata mashtaka, fulani yule mwenzenu yule hata salamu atoi yule, hata salamu atoi. Kuna mwingine akasema salamu alaykum, wa alaykum salam, Amefura kabisa. Alafu kesho atakaketi mbele hapa asomesha watu aambie la tahqiranna min alma'ruf shay'an. Ye ya akhi, allim nafsaka awalan, nenda kajifunze nafsi yako mwanzo. Wewe wazungumza maneno mwenyewe huyatabikishi. Wangapi wallahi katika awamu tasema mtu ni mughafala, labda pengine ni binadamu aghafilika. La, tabia yake na ushahidi mtu akakwambia. Mimi najua mmoja katika talabat ilm wenzetu hasalimii watu. Sasa kila umwonaye yule mwenzenu, mbona yule asalimii watu? Mwambia labda pengine hajakuona, watu wa udhuru, labda pengine hajakuona. Mzee mmoja kaniambia nitakuonyesha wewe. Wewe unasema umtetea? Namtetea kweli, haiwezekani. Basi siku hiyo akapita, asema yeye anaeleza, akapita. Asema yeye hansalimii na mimi ndio nina haki ya kusalimiwa, pengine nimekaa pale. Asema nikasimama nikaenda mpaka mbele ya salamu alaikum, akaniangalia kisha akageuza kichwa akaenda zake. Hata salamu hakunijibu. Asema nyinyi, alafu kesho mtasimama mfikiria sisi tutawasikiliza hivi hivi? Ananiambia yaani mimi niketi nimsikilize mtu hata salamu yangu ajibu? Ya jamaa, khafu Allah, khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Da'wa yako mwanzo anza kulingania watu kwa maneno mazuri, anza kulingania watu kwa tabia nzuri. Tabia mbovu watarajia nani ataikubali da'wa wakati wewe wafukuza watu na tabia yako mbovu? Tena kwa ami. Ami ya akhi, ايش dhambo? Ami anayemuona pale azungumze, amuona shekhe, asikiliza tu yeye. Hao ndio watakikana ujikaribishe na wao na tabia nzuri na maneno mazuri, uwavutie katika hii. Kesho akisimama mtu akisema wale watu wabaya, aseme la la la, si kweli maneno yako. Yule kijana namjua, mashaallah, na tabia nzuri, anisalimia, atabasamu na watu, asaidia watu. Lakini yule kijana tabia mbaya, kweli maneno yako hata mimi nasadikisha kabisa. Kwa nini? Sasa mimi anipita nitolee salamu, hata mimi pia, hata mimi nampa sio ajibu. Sasa wana watu waanza kuungana mkono katika hilo jambo. Kwa hivyo anza katika da'wa yako kulingania watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri, wala sio katika manhaju salaf kuwa mtu akitembea anatembea kama si hacheki yeye, akitembea hivi amefurisha na machafu yamefura. Hii si katika manhaju salaf. Man qala laka anna hadha huwa manhaju salaf? Nani amekufundisha manhaju salaf hiyo? Manhaju salaf ni hii ya Mtume sallam, la tahqiranna min alma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kutana ndugu yako na tabasamu, wala sio kununa tu wakati wote mwankununa, mpaka wengine huitwa mwankununa, yani yeye anuna tu yeye. Hadhi nauia mawjuda, hii aina hii ya watu wapo katika wanaojinasibisha na sunna, na sio sawa, ni makosa makubwa kwa namna hii. Si wengi, sio wengi, lakini wapo watu namna hii. Na ikiwa mtu amekukosea wewe, ami akhta alaik, sio mubarrar ya kukupa wewe nafasi ya kuacha kuamiliana naye kwa tabia nzuri. Ama mtu wa nyumbani amekukosea, sio mubarrar ya kukufanya wewe pia umfanyie nini uovu na uamiliane naye kwa tabia mbovu. La, lianna alladhi akhta alayka laysa bima'sum, yule aliyekukosea si maasum. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha na idfa' billati hiya ahsan as-sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Anayekufanyia uovu mfanyie mwema, mfanyie wema. Idfa' billati hiya ahsanu as-sayyi'a. Utapata yule ambaye alikuwa na chuki na wewe, ghafla amekuwa akupenda tena akuonea na uchungu haswa, hakubali mtu akukaribia. Na hili jambo mujarrab, mujarrab.
Wallahu musta'an. Na katika tabia mbovu zaidi ni mtu kuwa na tabia mbaya ya kutofahamu namna ya kuamiliana na makosa ya wanaovyuoni ulama. Aweza kuwa mwanachuoni ametangulia katika kulingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lahu ba'un tawilun fi hidayati an-nas wa da'watihim ila Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupitia kwa mikono yake wengi katika watu wakaongoka kuwalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akakosea tu mara moja, kosa moja tu, khalas. Hasa katika asri tunaoishi, ukaona mpaka tulab alilm sighar nyanyua sauti zao kumzungumza mwanachuoni kama huyo, hata akiwa amekosea katika nadharia yako, pengine aweza kuwa ni kweli amekosea, lakini abakia kuwa yule nani ni mwanachuoni, na maadamu kosa halimtoi katika sunna sio sawa, ukawa utamfanyia dhulma mtu kama yule. Watu wako wenye tabia kama hiyo, na waqi ilivyo leo kwa baadhi ya watu, ndimi zao kuzungumza vibaya wanaovyuoni ni tabia mbovu. Kaona awam au baadhi tulab alilm wazungumza vibaya wanaovyuoni. Wama jara alawam ala alulama illa baadhi tulab alilm, na hakuna aliyowapa jura awam juu ya ulama isipokuwa baadhi ya tulab alilm. Kuna baadhi ya tulab alilm amzungumza mwanachuoni kama mtu rika lake tu, kama mtu kawaida tu, na ni mwanachuoni wa sunna ambaye ana tazkia za wanaovyuoni, ukamwona mzungumza kama ambaye ni mtu wa kawaida tu. Kuna watu wakisikia fitna ni kama wafurahia, hasa ikiwa baina ya ulama wa sunna. Utamwona shaparamia yashachukua upande wake, anza na kulazimishana watu, lazima la si irka wa illa sanaf'al sanaf'al. Man anta? الرافع الخافض الله سبحانه وتعالى. Mwenye kuwanyanyua watu na mwenye kuwaangusha watu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na wala mtu asione ni jambo dogo kumzungumza mwanachuoni, tabia mbovu. Wa khaliqin nasa khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia nzuri. Hasa sisi tulab alilm tuchungeni sana swala hili. Si jambo dogo kumwangusha mwanachuoni mbele ya macho ya watu, si jambo dogo, wala mtu halifurahii jambo kama lile. Eti mwanachuoni juzi alikuwa mwanachuoni, leo amekuwa kama ami, ha yule mwehu tu, yule kadha, yule hivi. La wallah, sio sawa. Allahu musta'an. الحديث الثامن عشر. قال رحمه الله: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. متفق عليه. الظلم هو وضع الشيء في غير موضعه. Dhulma ni mtu kukiweka kitu mahali ambapo sio pake. وتتفاوت شدته وقوته وضعفه بحسب الأثر المترتب عليه. Na dhulma kuwa zaidi ama kuwa kidogo au kuwa kadha itategemea athari yake baada ya mtu kuifanya dhulma kama ile. Ikiwa athari yake ni kubwa zaidi, basi itakuwa ni dhulma kubwa zaidi. Ingawa dhulma zote hazijuzu, Allah ameziharamisha, Wa huwa anwa'un wa darakat, dhulma ziko aina mbalimbali, kuna nyingine ni mbaya zaidi kuliko nyingine. A'dhamuha nas'alullah as-salamata wal-afiya ash-shirk. Dhulma kubwa zaidi katika dhulma zote, sallallahu alaihi wassalama, ni dhulma ya ushirikina, ya mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وبه فسر النبي صلى الله عليه وسلم الظلم في قوله جل وعلا الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Masahaba walipoisoma hii aya wakamwambia, ya Rasulullah, wa ayuna lam yadhlim nafsahu, arhamkum. Bimaana dhulma ipo, kila mmoja katika wanadamu hujidhulumu nafsi yake, bimaana hukosea akafanya maasi, ni binadamu, la mahala, lazima atateleza mahali atakosea. Wa ayuna lam yadhlim nafsahu, nani ambaye hajajidhulumu nafsi yake? Hii aya ikawatia hofu masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laysa adh-dhulm alladhi tadhhabuna ilayhi, si hiyo dhulma hiyo inakusudiwa hapa. Alam tasma'u qawla al-'abd as-salih inna adh-dhulma inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Akaifasiri dhulma katika sura al-An'am kwa maneno ya Luqman aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman alipomwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Kwa hivyo dhulma kubwa kabisa. Ashirku la siyama al-akbar a'zamu anwa' adh-dhulm. Katika aina kubwa kabisa ya dhulma ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, al-iyadhu billah. Li'annahu wad'un lish-shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Sababu anayefanya shirk bila shaka amekiweka kitu mahali ambapo sipaki. Fatawajjuhu qalbu al-'abd وجوارحه يجب أن يكون لمن خلقه ورزقه وأوجده من بعد أن لم يكن. Kule kuelekea kwa moyo wa mja na viungo vyake kadhalika ni wajibu kuwe ni kwa yule aliyemuumba subhanahu wa ta'ala na kumpa riziki na kumleta hapa duniani baada ya kuwa alikuwa hayupo. Lakini subhanallah, huyu mwanadamu Allah amemuumba kutokamana na kuwa alikuwa hayupo, min nutfatin, tone la manii, fa idha huwa khasimun mubin. Eti atoka naye asema I don't believe in God. Fanya Mwingereza sana, mimi siamini kama yupo Allah. Wewe wajua unachokizungumza? Mimi siamini. Yani wewe nani wewe? Allah subhanahu wa ta'ala akuumbe kutokamana na ulikuwa si chochote, usimame kwa jur'a ya hali ya juu kuzungumza maneno kama haya. Hiki kibinadamu hiki kina balaa, hiki chaweza kuzungumza maneno makubwa maovu ambayo mbingu zakaribia kuchanika chanika na ardhi kadhalika, kwa ajili ya maneno kama haya. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Allah sema laqad ji'tum shay'an idda. Ovu kubwa sana, mezua jambo kubwa mno, uongo mkubwa sana huo, jambo ovu sana kubwa kiasi ya kuwa takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Kibinadamu hiki kikadai kuwa Mola wake pia ana mtoto. Kijitu kikizuiliwa tu haja yake ndogo charukaruka hakina pa kwenda, lakini kina mambo zungumza kwa jur'a bila kujali, binadamu tu. Ukaona amwabudu asiyekuwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hizi kulikuenea Kumeenea watu ambao wasema wao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndiyo hii ndiyo madhehebu yaanza kukua. Namna walivyoipigia makamama hii dunia, hawataki kukubali kuwa kuna akhira. We wenda tu, upende ukatae, utaenda tu. Utaishi miaka mingapi? 60, 70, utakwenda kukutana na yule ambaye wasema hayupo. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tuchukulie mfano mtu lau kama atamwandika mwingine kazi, awe yeye ndiyo yomlipa, amsimamia kula kwake, kulala kwake na kila kitu, kisha badala ya kumfanyia yeye kazi aenda kwa jirani yake ndio afanya kazi mchana mzima, kisha jioni waje anipe mshahara wangu, anipe sijui nini, nataka kula, nataka kulala mimi. Bila shaka yoyote anayehukumu kesi hii atasema wewe umefanya nini? Umfanyia dhulma. Sasa huyo kulipa mshahara tu, vipi aliyekuumba, anayekupa riziki, aliyekupa afya na nguvu ulizokuwa nazo za kutembea, kuvuta pumzi na kadhalika, kila aina ya neema akakupa ambazo haziwezi kudhibitika kwa idadi, kisha wewe ndampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona umejidhulumu nafsi yako dhulma kubwa? Kwa sababu huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi, walakin anfusahum yadhlimun, wajidhulumu nafsi za wenyewe. Wala usione eti wewe umdhulumu Mola wako, la, Allah huwezi kumdhulumu. Nani wewe? Wajidhulumu mwenyewe nafsi yako. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha. الشرك، أسأل الله العافية والسلام، لا سيما الأكبر المخرج عن الملة الموجب للخلود في النار، أعظم ما يجب أن يتقيه المسلم. Katika jambo kubwa kabisa ambalo atakikana Muislamu kujihifadhi asilifanye ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama tungelikuwa ni wa kweli, tungelikuwa tuwatahadharisha watu kutokamana na shirki sana kuliko dhambi yoyote nyingine. Leo kusikitisha, utakuta kuwa kuna baadhi ya watu wana ghera sana juu ya madhambi ambayo ni chini ya shirki, ambalo hili ni jambo zuri, isipokuwa ubaya wake waja ni kuwa akija katika shirki hana ghera na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashirikishwa, kwa sababu wengi wetu hatujafahamu nini maana ya tauhid na nini maana ya shirki. Wengi wetu hatujafahamu. Na wewe waweza kushangaa, na ili mimi nishawahi kulijaribu. Nakumbuka wakati mmoja nilialikwa madrasa fulani humo Mombasa hii, sema njoo zungumze na wale walimu wa madrasa. Kaenda pale, nikifika nikaona katika sura za wale walimu kama wanakuja mletwa huyo ndo atatuambia nini. Na alikuwa nizungumze kuhusu tauhid na shirk. Bas kakaa pale nikitizama wale walimu wengine wakajichelewesha chelewesha kuja, yani wajivuruta vuruta. Sasa tutaambiwa nini kwani kipya? Unajua walimu wengine wako namna hiyo. Kakaa pale wote, najua mimi hawakutarajia. Kaanza, we hebu leta taarifa ya shirki nini? Kimya. We shirki nini? Kimya. Na wewe, kumbe staff room nzima hajui maana ya shirki nini. Hawa walimu wa madrasa, wallahi urabbi, Na kuuliza shirki nini? Shirki ni ushirikina. Shirki nini? Wewe wasomesha watoto madrasa, hujui maana shirki nini? Wewe wasomesha nini wewe? Na anayekuja mbele yako ukamdharau, ukaona utafundisha nini kwani wewe? Yani katika sura zao waona ile ihtiqar. Lakini siku hiyo hiyo nikafahamu kuwa hakuna hata mwalimu mmoja alikuwa aweza kuleta taarifu ya shirki, maa al-asaf shadid. Lakini lau kama ungemwambia mtu zina wajua, bila shaka angekuelezea. Na ni dhambi katika madhambi makubwa. Ameifahamu kwa sababu ni dhambi kubwa, lakini haja ni kama hajajua kuwa shirki ni kubwa zaidi kuliko zina. Kaishia kuwa haya sasa tusomeni tujue maana ya shirki, ili nikiondoka hapa mjue nyote maana ya shirki nini. Sasa ndio nasema hii dhambi ya shirki ndiyo yatakikana ikatazwe zaidi, kwa sababu ndiyo dhulma kubwa zaidi kuliko chochote kile. Thumma ba'da dhalika yalihi ma yalihi min anwa'i dhulm, kisha yafuata vile vinavyofuata katika aina ya dhulma, min dhulmi al-'abdi li nafsihi wa dhulmi al-'abdi li ghayrihi, mja kujidhulumu nafsi yake, mja kumdhulumu ndugu yake Muislamu, bali kumdhulumu asiyekuwa Muislamu. Maadamu ni dhulma haijuzu. Katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nimeijalia baina yenu nyinyi ni haramu, basi msidhulumiane, baadhi yenu kwa wengine wasidhulumiane. Fa'ala al-insan ijtinabu adh-dhulm bianwa'ihi, ni juu ya mwanadamu awe atajiepusha na dhulma kwa aina zote zake, ajisafishe kutokamana na dhulma ya kujidhulumu nafsi yake kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, al-iyadhu billah. Kadhalika bid'a na maasi, anayefanya bid'a amejidhulumu nafsi yake, kadhalika anayefanya maasi amejidhulumu nafsi yake, ingawa inaoshika bendera katika uovu ni dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndiyo mja amejidhulumu kikweli nafsi yake. Kadhalika mtu kuwadhulumu wengineo katika ndugu zake Waislamu wa karibu, katika jamaa zake na wa mbali, dhulma jambo lake ni kubwa mno. Bal hatta dhulm albahaim ijtanab, hata kuwadhulumu wanyama pia mtu ajiepushe, haifai kumdhulumu hata mnyama, haram. Ukawa yule mnyama utambebesha kile ambacho hawezi kubeba, anapunda huyo ambebesha kama mkokoteni, jaza smiti juu yake. Ona baadhi ya vijiji vinavyotumia punda, mpaka ile punda wakuta maungo yashuka chini hivi, ama amekatika katika ngozi, ile ngozi imekatika katika kwa sababu ya vile anavyobebeshwa. Haram, dhulm. Au wafanye upungufu mtu katika lishe yao, kuwapa chakula, wakuta vinyama vinandaa kweli kweli, mpaka vikiona mtu ampita na mfuko vyararua mfuko, hata kama ule mfuko pengine hata si wa chakula, kama ni mbwa, kama ni nani wameweka huko, kama ni mbuzi, kama nini, basi njaa tupu. Waekea nini basi, una uwezo chinja ule, ama uza. Hana uwezo. Utamwona kaeka njiwa, njiwa wengi ameweka pale, hasa vijana huku kwetu, na hana senti za kununua vyakula vya njiwa, hana senti. Njiwa mweupe paka amegeuka rangi ya jivu, Kwa ndaa aliyokuwa nayo, yani na pale alipowekwa. Na ikiwa rangi nyingine, yani hata rangi yake pia haidhihiri tena kwa sababu ya ndaa vile alipomweka nazo. Ama afuga ng'ombe, yule ng'ombe ndio yataka kumfanya kama ngamia mpanda, si kazi yake, sababu hawezi. Wahakadha wahakadha, yote yani katika dhulma. Kullu hadha dhulmun, dhulmun laha wa dhulumu wanyama. وكله لا يجوز وداخل في الآية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Ikiwa dhulma zaidi hapa ni dhulma ya shirki, lakini pia dhulma nyingine pia zaingia kuwa haifai mtu kujidhulumu nafsi yake, kuwa dhulumu wengine, kuwa dhulumu hata wanyama haifai. Adh-dhulmu dhulumat yawm al-qiyama. Dhulma ni visa, si kiza kimoja, ni visa vingi siku ya kiyama. Na leo watu wadhulumu wala hawajali, haswa kudhulumiana baadhi. Ukamwona mtu anyakua ardhi ya mtu hajali, kwani utakwenda wapi wewe? Mimi nina cheo kadha wa kadha, wala hajali, kwa sababu ana cheo labda katika serikali, kwa mimi naweza kufanya, naweza, wewe utafanya nini kwani? Kamdhulumu mwingine nyumba yake, mwingine kamdhulumu katika biashara, kwa sababu tu ana cheo fulani. Namkumbuka mmoja alikuwa akifanya kazi katika shirika la kiserikali la kukusanya kodi katika miaka ya 2004 2005. Nilikuwa mahali nakumbuka nafanya kazi pale. Sasa yeye ni Muislamu lakini azunguka kwenye maduka ya Waislamu. Ushafanya hivi, ushafanya hivi, 100,000 weka hapo, ama sivyo mimi. Basi akazunguka maduka akikusanya tu. Alidhulumu watu bwana, sisahau. Aweza kuja uza nini, uza milango wewe, mimi basi najenga nyumba yangu, wewe utatoa milango 10 wewe, hiyo itatosha nyumba yangu. Baba, mimi ndo najenga nyumba yako. Yaani uwivi hivi hivi uwivi. Basi akaendelea namna hiyo. Hapa Mombasa yetu hii. Kaenda mji wa Malindi. Sazungumza kitu waqi ambacho mimi pia nilikuja kutufuata, lakini nilikuwa sina lolote, alhamdulillah kupata kitu. Namkumbuka vizuri mpaka jina lake, na mpaka leo nikimuona yule pale namjua. Kaenda kule akaanza duka bali, watu mpaka wakachoshwa, huyu jamaa vipi, utamaa kweli kweli. Wajua ukizoea vya kunyonga vya kuchinja huviwezi, kama wanavyosema Waswahili. Ashazoea vya kunyonga yeye, hataki kufanya kazi. Kazi yake ni hii nyakua nyakua huku na huku, dhulm. Akapangiwa na bwana mmoja vizuri sana, ikiwa senti na zile poda za wale anti corruption, wale maofisa wa dhidi ya ufisadi. Huyu bwana akiwa kwa tamaa zake akaenda katia mkono akishika hivi, wenyewe washaingia pale, tumekukamata. Hivi tunavyozungumza aomba nje ya msikiti, simama nje ya msikiti waomba, anasema nisaidie bwana, naomba, naomba. Yule yule, si kitambo, juzi tu 2004 2005, namkumbuka vizuri sana. Sasa yuwaomba. Dhulma mwisho wake mbovu hapa duniani na kesho akhira, mwisho wake mbaya sana, wallahi mwisho wake mbaya. La tadhlimanna idha kunta muqtadiran, usidhulumu watu ikiwa Allah amekupa uwezo. Dhulma mwisho wake ni nadam, utajuta sana. Ikiwa si hapa duniani, eti umebakia katika kile cheo chako wewe mpaka ukafa, basi kuna akhira, kesho kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakuna dirham wala dinar, inma hiya alhasanat wasayiat. Watu ni mema na maovu. Ikiwa una mema yatachukuliwa apewe yule yule mdhulumu. Huna mema, likuwa jiovu kubwa, basi atachukuliwa maovu yako umpunguzie wewe ubebesho. Dhulma leo zimekithiri, watu wapigania vyeo hapa, utawaona kura, nataka kupewa mimi kiti, akiingia tu pale dhalimu mkubwa kama yakuna. Na wale wale wanaowadhulumu ndio wale walikwenda wakapoteza muda wao katika zile foleni ndefu, wakatiatia vikaratasi vyao pale ndani, wakamweka juu pale ili aje kesho awadhulumu. Sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo lipo katika mujtamaa, watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, isiyo kwa sababu ya cheo ambacho aliyekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala ukakitumia katika kuwadhulumu watu. Yule yule aliyekupa aweza kukupokonya kesho akakufanya mtu duni kabisa, una maana mbele za watu. Na haya yashafanyika sana, soma tarikh utayaona haya. وإذا كان الظلم ظلمات يوم القيامة فالعدل وأعلاه التوحيد نور يوم القيامة. Ikiwa dhulma ni viza siku ya kiyama, basi uadilifu, na uadilifu mkubwa ni tauhid, itakuwa ni nuru siku ya kiyama. Kama jaa fi alhadith, innal muqsitina inda Allahi ala manabirin min nur an yamin arrahman azza wa jalla wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama wulu. Tazama nuru watakaokuwa nao waadilifu siku ya kiyama. Na watu wote wameamrishwa kuwa na insaf na kuwa na uadilifu na kutodhulumu fil aqwali wal af'al ma'a al-mu'alif wal mukhalif, katika mazungumzo yetu, katika vitendo vyetu, katika kila jambo letu tuwe na uadilifu, na wale tunaowapenda na wale tusiowapenda, hata wakiwa watu khalifu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Chuki yenu dhidi ya watu isiwapelekeeni nyinyi kuwadhulumu wale watu. Lazima uwe mwadilifu, hata kama una chuki na yule ambaye wamhukumu, lazima uwe mwadilifu. Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl, mnapohukumu baina ya watu muhukumu kwa uadilifu. Allah ameipiga vita dhulma kiasi cha kuwa ameiharamishia nafsi yake dhulma na kuiharamisha dhulma baina ya watu. Na sote tufahamu kuwa dua ya madhlum hairegei, laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Na ndio maana Mtume sallama akamwonya Muadh ibn Jabal katika hadithi Ibn Abbas sahih, qala wa iyyaka wa karaima amwalihim, kisha akamwambia Mtume sallama wattaqi da'wat al-madhlum, iogope dua ya aliyedhulumiwa. Kuna baadhi ya watu wana jur'a ya ajabu sana, wallahi. Mtu amwambia nitakushtakia Allah, nenda kashtaki tuone nitafanya nini. Nenda kashtaki, kwani ndio nini? Subhanallah. Yani tumeishi kuona mambo ya ajabu. Watu hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha kuwa mtu amdhulumu, si ati amemdhulumu wazi na ajua mimi mmemdhulumu huyu, na mtu amwambia mimi nitakushtakia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia nenda kashtaki tuone nitafanywa nini mimi. Yani kufika kiasi hiki, Allahu akbar. Kuna mambo mtakuja kuyaona ya ajabu sana kwa watu kama hao. Leo mtu yuko juu, kesho atakuja chini. Dhulma kitu kibaya sana. Ya ayuha nnasu innama baghyukum ala anfusikum Wala huo ujasiri uliokuwa nao usijione ni shujaa sana wewe, la wallah, utajua siku hiyo mambo yatakapogeuka. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah humpa muda dhalim, humpa muhula, nafasi ambayo huwezi kusema kwa sikupewa nafasi ya kutubia. Allah akupa nafasi, lakini haimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuoni na dhulma zako unazifanya. Allah yukuona vizuri sana, lakini kuna mahali atakukamata. Kwani alikuwa hawezi kumwangamiza Firaun siku ile ya kwanza tu? Kinampa muda, ka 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 hatta idha akhadhahu lam yuflithu, lakini atakapokukamata wewe huponyoki, huponyoki. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala anapopatiliza adhabu yake ni kali na yenye kuumiza. Kwa hiyo watu wajiepushe na jambo la adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Watu wasikia tu haya maneno, sawa bana, adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama, yani mtu yuona kama mbele jambo dogo tu amelizungumza. Sijui labda anayezungumza hili hajui maana yake, ama hajui kama kuna siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala wa'anat al-wujuh lilhayy al-qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Siku hiyo amekhasirika aliyekwenda na dhulma huko. Tuchunge jamani, hapa hapa duniani kabla tujaondoka. Usidhulumu mtu shekhi, usidhulumu mtu yoyote, utabaki salama hapa duniani na kesho akhira. Lakini tukamdhulumu yoyote, basi ni sababu ya maangamivu, waliyadhu billah, hapa duniani kabla kesho akhira. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.